Ninajua kila mmoja amemwona Bwana kwa namna nyingi, lakini kwa sababu mimi nimepata zamu hii, kwa kuwa ni zamu yangu kukushuhudia matendo makuu ya Bwana, basi naomba nitumie baadhi ya vifungu vya maisha yangu uweze kujua namna Kristo Yesu akifufuka kwenye maisha yako, ukamwamini, ukamtumia, na ni kweli anakuvusha. Kuna wakati fulani kwenye maisha yangu tulipata binti wa kazi, nakupa ushuhuda kidogo, ambaye alikuwa anakuja kunisaidia mimi. Nilikuwa ni mjamzito wa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa ni msichana wangu wa kwanza kuishi naye, ukiachana na wale ambao nimekaa nao nyumbani kwa wazazi au walezi wangu. Tukakubaliana na baba, yani mume wangu, kwamba twende tukamchukua yule binti. Kwa kweli tuliomba tena kwa uhakika, tukasikiliza ndani, tukaipata amani. Nina nukuu kila kipengele ili nikuonyeshe vile makusudi ya Mungu yanaweza kuwa. Tukaondoka tukaenda kwenye mji fulani, tukampata yule dada. Tulikuwa tumeenda na gari ya baba, yani ya mume wangu. Tukiwa kwenye gari, matukio yanaanza. Nataka nikuonyeshe ambavyo ukiwa mshindi, ukikiri ushindi, mauti haiwezi kutangazwa juu yako ukafanikiwa. Na hizi sio habari za miaka mingi sana. Akaingia kwenye gari, tukaanza safari. Wakati tunaendelea na safari, alikuwa amekaa kiti cha nyuma, mimi niko mbele na tumbo langu kubwa tu. Unajua usumbufu wa kina mama tukiwa kwenye hizo hali. Kwa hiyo alianza masumbufu. Alikuwa anahamia siti hii, anahamia siti hii, anahamia siti kule nyuma kuna siti za watu watatu. Kwa hiyo sasa mwanzo tukasema labda kwa sababu tuko kwenye rough road, yani barabara ya vumbi, anawezekana anapata shida. Baadaye nikamuuliza kama labda kuna wengine ambao hawajazoea kupanda magari, kwa hiyo huwa anapata ile kichefuchefu, labda anataabika. Baba hakuwa ameconcentrate naye kwa sababu mimi alikuwa anazingatia sana mimi hata kutembea kwake, midundo ile na nini. Kwa hiyo wakati namuuliza uliza, na yeye ndo aka notify ile hali kwamba nini, nikamwambia tunaona anataabika. Unajua wanaume, nimemwambia asubuhi, wanaume ni watu wa kuchukulia easy, chana nayo hii, kitu cha kawaida, chana nayo. Kwa hiyo akanipa amani, nikarelax, lakini notification imeshawaka huku ndani. Tukafika nyumbani, tukamshukuru Mungu pamoja naye, tukamwombea sana, akaingia kulala, tukaendelea na maisha. Kama siku mbili tatu hivi akaumwa kichwa mara kwa mara, mara kwa mara. Nikawa nasikia mzigo wa kumwombea. Kwa nikawa namuita nimwombee. Ukimuita kumwombea anajizungusha mpaka inafika jioni. Na mimi kwa sababu niko kwenye hali ya kuchoka kama mnavyofahamu kina mama, nilikuwa nasema basi nitamwombea hata nikiwa chumbani. Kumbe ilikuwa ni yuko kwenye kazi. Sasa kwenye utendaji kazi wake ukatufurahisha zaidi. Alikuwa akienda vizuri. Siku moja nikajaribu kuamka muda anaoamka. Kwa sababu ukiamka saa 12 kazi zimeisha, ukiamka saa 11 kazi zimeisha, ukiamka saa 2 kazi zimeisha. Sasa siku moja nikasema nitamvizia anapoamka. Kwa hiyo alipoamka nikaamka. Nikaona zile kwamba purukushani za kuamka kwake. Hakukuwa kimefanyika kitu chochote, hiyo nilishuhudia. Kwa hiyo nikarudi chumbani. Baada ya robo saa tu nikatoka. Ndugu yangu alikuwa amemaliza kudeki, nyumba ni kubwa ya vyumba vitatu na sebule kubwa sana na dining. Alikuwa amemaliza kuosha vyombo, alikuwa amemaliza kufua, alikuwa ameshapika maharage yameiva na ameshaunga na nanasi. Ni robo saa au dakika 20, nakwambia habari za kweli. Habari za maisha yangu mwenyewe nyumbani. Ninapoongelea ukombozi, na nasema kwamba utakapotafuta hela sana, utakaposoma sana, utakapopata vyeo sana, kuna mazingira hivyo vyote havisaidii. Lazima uwe na mwana Mungu, lazima uwe na huyu mshindi ili uweze kutoka hapo. Hakuna pesa inaweza ikalipa hayo mambo, hakuna elimu inaweza kukujulisha nini cha kufanya. Nikamwambia baba, akasema eti, akaniacha hivyo. Labda siku nitamuuliza niambie eti alimaanisha alisadiki au la, atatuambia labda hapa. Lakini mimi nikamwacha sababu nimeshafahamu kidogo wenzetu si watu wa kupaniki ovyo. Mungu amewapa misuli. Mimi nikawa tayari nina notification nyingi. Maisha yakaendelea na vituko vingi vingi tu. Baada ile kumshtukia alikuwa sasa vitu vinaenda mdogo mdogo fulani hivi. Kwa hiyo siku ya ibada tukamwacha hajadeki, lakini vyombo aliviosha usiku na tulikuwa tumeshaandaa mboga zetu kwa ajili ya siku ya ibada. Kwa hiyo mimi natoka ibada ya kwanza, bado hajadeki. Akasema mama wewe tangulia, mimi nitakuja. Nikasema sawa. Tukaondoka pale, ilikuwa ni kama kilomita 2 au 3 kutoka kanisani, tulikuwa kwenye mji fulani, sio hapa Dar es Salaam. Tukawa tumeondoka na gari kwa spidi kwa sababu pia baba alikuwa anahudumu kwenye ibada siku hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunakimbizana sana kwa mwendo mkali kwenye kilomita 2 au 3. Narudia hizo kilomita kama mnazifahamu mnielewe. Unajua nini kilitokea? Waliokuwa asubuhi wasiseme. Unahisi nini kilitokea? Eh? Amina. Baba hakuwepo. Tulimkuta kanisani. Tulimkuta kanisani. Nakwambia habari sio story. Kwa hiyo tulikuwa na baba. Kumbuka ni mhudumu.
Tumefika pale tunamkuta anaitwa binti Rehema. Tunamkuta pale. Nikamtazama baba akanitazama. Haleluya. Hatukuongea neno, ishara za macho zilisema. Sasa baada ya baba kusimama akajitia nguvu akasimama akamaliza, tukaa kwenye maombi. Ndugu yangu, unaweza ukaelewa namna ya maombi tuliyafanya pale. Wakati watu mnaomba vile ambavyo tunaombaga kistaarabu, hatujapigwa matukio, tukachangamkia hii fursa ya ushindi wa Yesu msalabani. Unaweza ukaelewa tuliombaje. Kwanza tunatamani masaa yasiishi. Tunaenda naye wapi? Yaani hatuelewi tutamweka wapi. Kwa hiyo tulimuomba sana Mungu. Lakini Mungu anasikia hata katikati ya hofu zetu. Nataka nikwambie kwamba wakati wa hofu usikimbilie sijui vitu gani. Wewe muite tu Yesu. Hata kama utaonekana mjinga, hata kama utaonekana una vurugu hapa kanisani, ndio maana ya kuwa kwenye makanisa ya kiroho. Hatuna utaratibu hapa. Utaratibu ni ule ambao Roho Mtakatifu anatuongoza kupitia mtumishi wake. Bwana akatusaidia, tukaondoka tukiwa na kaujasiri. Tuliambizana tumwambie mchungaji, tukaahirisha. Of course ni mimi nilimwambia baba kwamba hii mnaimudu. Nitakupa shuhuda nyingine hapo mbele kidogo, lakini nilikuwa nimeshakutana na vitu kama hivyo kiasi ambacho kwangu tena nguvu za giza hazikuwa na mashiko. Kwa hiyo nilisema tu nitaimudu. Nikamwambia acha kwanza. Kwanza baba ana mambo mengi. Hata mpaka alitupa nafasi ya kuhudumu, alikuwa na vipindi mfululizo fulani vya huduma fulani. Kwa hiyo nikamwambia usimsumbue. Tukaondoka naye nyumbani, tunacheka vizuri, tukafika nyumbani. Nikafika moja ikai, mbili haikai. Tumefika pale baba kakaa sebuleni, yeye dada anapita pita. Unajua kuna mawasiliano ya rohoni. Yeye mwenyewe alishaona tumemshtukia na sisi tumemshtukia, hakuna anayemwambia mwenzake. Mimi kwa sababu nilikuwa na tumbo kubwa, nilitamani kwenda kujitandaza ni kwa kukaa kutambaza miguu. Kwa hiyo nikaingia chumbani kwangu. Nikafika pale nikamuita baba. Nikamuita baba. Nikamwambia niambie nini maana ya mambo haya na nifanye nini? Yaani hapa ndipo nilimthibitisha Mungu ya kwamba hakuna chochote cha kulingia kwenye ulimwengu, hasa napokuja kwenye mapambano kati ya ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Wakati naomba yule binti kule, kwanza kama sijajua kinachoendelea, baba aliingia na mlango chumbani. Wakabidi nikatize. Nini? Ah, njoo muone bwana binti yako mimi simuelewi bwana. Nikaenda pale. Nilipofika nikamkuta akigaragara kwa mtindo wa nyoka. Yaani ishara ambazo ni ngumu sana. Tukamshika na baba, tukamuombea kwa ujasiri sana. Kwanza si maombi yamejibu, ile nguvu imeanza sasa kujidhihirisha. Tukamuombea, tukamuombea. Hasemi, unaomba, anagaragara, hasemi neno. Tukamamuru, si mamlaka ya kuzimu tumenyang'anya kwa Yesu wetu. Yesu sikanyang'anya, tukaamuru. Nataka nikwambie, usije ukadhania hapa huwa tunafanya maigizo tunapoamua, tunapoingizwa kwenye labda kwenye maombi ya ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu, kwenye vita. Yaani usije ukachukulia kwamba ni sipendi maombi ya vurugu vurugu. Hujabanwa. Vurugu utaifanya kuliko tunayoifanya hapa. Baada ya muda akaanza yani akawa anakwepa fimbo. Sasa sisi tukasema ni maigizo au ni kweli? Of course ni mimi moyoni mwangu. Unajua mambo Mungu anavyoyafanya hata mwenyewe unakuwa unashangaa. Unapiga lakini mwenyewe ni kweli au unaona maono? Kwa nikawa najaribu kusema. Baada ya muda mfupi zile fimbo zikawa zinatokeza hadi humu. Zinatokeza maana alikuwa anagaragara mpaka nguo zake zinamfunika na mimi sikuwa na muda hata wa kumfunika. Ni mwenyewe kuinama ni kazi. Niko kazini. Kwa hiyo zikawa zinaonekana moto. Hakuna mtu anayemwona anayemchapa. Basi akasema nasema nasema nasema. Tukamwombea utulivu pale, tukaamuru akatulia, akaanza kutuelezea. Cha kwanza akaanza na ile tukio la nyumbani. Akasema mnajua ni nini? Nyumbani wamekasirika kwa sababu walisema nimewaletea watu wa namna gani? Kumbuka mimi nilikuwa mjamzito. Wakati tunafanya mawasiliano na yule mtu ambaye alinisaidia kumpata yule dada, ina maana taarifa ilienda kwake ama kwa roho ama kwa unyama. Mimi sijui, lakini walikuwa tayari na taarifa na walikuwa wanajua tayari kuna nyama inakuja, kwa sababu alituambia kwamba wao wanapenda kula nyama ya mtoto mchanga. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nina mwezi mmoja tu ili niweze kujifungua. Kwa hiyo akatuambia kwamba walikuwa na furaha sana ya mimi kuja kumchukua kwa sababu watakamilisha jambo lao. Lakini baada ya hapo wakamkasirikia tangu tulipoingia kwenye ile nyumba. Sisi kama kawaida tulipeleka zawadi, tukapiga maombi, tukamaliza, hakuwa kuna chochote kilichotokea. Usisite kuomba mahali unapofika. Mimi tangu hapo nikifika kwako ninaomba, unapenda Muislamu Mkristo ninaomba, ninavyoondoka ninaomba, nikirudi nyumbani ninaomba, nikiondoka naomba. Niliona matokeo yake. Unaweza ukaomba ukaona hakuna kitu kimetokea, lakini ulimwengu wa roho ni halisi. Kwa tuliomba hakuna kitu kitokea pale kwamba kuna miujiza tukajua wachawi au nini. Hapana. Lakini Biblia inaniambia ishara hizi zitafuatana na ninyi kama mtaipeleka Injili. Kwa hiyo kuna ishara nyingi Bwana akatuthibitishia. Kwa hiyo akatuambia kwamba ile siku walimkasirikia, kwa hiyo walimfuata kwenye gari. Kwa hiyo ile hamahama ndio kwa nasema mimi labda na kichefuchefu ndio walikuwa wanamtaabisha. Na pia gari yetu ilifungwa. Kwa hiyo kuna mamlaka ilifungia pale gari yetu isiondoke. Unajua kwa nini? Kuna taratibu za kwenda kuwaona wakuu. Akatuambia kwamba tulipaswa tena tukawaone watu fulani.
Tukaendelea kumsikiliza. Ikawaje? Walipofika waliendelea kumtaabisha, na ndio kile kichwa. Actually ilikuwa sio kichwa, ilikuwa ni masumbufu ambao wanazungumza. Baada ya hapo akasema mambo mengi sana ambayo alikuwa anatokea. Alikuwa anaweza kaganda hivi, yaani akaweka hivi mkono hapo, hata mtasukuma watu 200 hatoki hapo. Haya mambo yote nilikuwa nayavumilia. Unajua kwa nini? Nilikuwa nataka nione mwisho wake, kwa sababu niliomba, nilimsikia Roho ndani, nilisikia alama ya kwamba niko sahihi. Kwa hiyo huyu ni mavuno yangu mimi. Unadhani ni rahisi kama nisikie kwa nilipitia huko? Sio rahisi. Kabla ya yote, wakati naenda kwenye Injili ndo niliwahi kukutana na nguvu kati ya nguvu ya Mungu na nguvu ya giza. Ndio nikajua kumbe hivi vitu ni kweli. Ishi maisha ya Injili ukiwa unaiazimisha Pasaka. Najua unataka story au tuishie hapo? Ehe, kuna siku moja tena alilala. Tukamwamsha sana bila mafanikio. Aliporudi, alituzuga tu kwamba alikuwa na usingizi mzito. Unajua kina baba huwa wanatupa amani sana. Unajua baba ukikaa kwenye nafasi yako bwana, nyumba inakuwa na amani sana. Sasa mimi baba wa nyumba yangu, yule ni amani giver, tunasema provider. Yaani yeye ni amani, amani, hapendi mambo mengi. Kwa hiyo hata siku ile licha ya kuona ile dalili, aliniambia wewe omba tu, lakini anaweza kuwa alipata usingizi mzito. Kwa hiyo tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunataka utuonyeshe. Amen. Akanipa utulivu. Lakini tulikuwa yote hayo tunaandaliwa ili tujipatie nini? Mavuno. Yesu anataka kutuvuna sisi. Huwezi kumvuna mshindi. Mauti imemshindwa. Niko ndani ya Yesu na Yesu ndani yangu. Unawezaje kunishinda mimi? Haleluya. Kwa hiyo akatuambia pale kwamba hiyo siku sasa, hiyo siku anaye confess, amini, anatoa sana sema. Akatuambia mimi siku hiyo nilikuwa nimeenda mji unaitwa Madibira, ni maarufu kwa kulima mpunga kule nyanda za kwetu. Akasema siku hiyo tulikuwa tuna zamu ya mpunga. Kwa hiyo niliondoka nienda kuvuna. Kwa hiyo mliponisumbua sana wakaniambia nirudi. Lakini ile siku akutambia na tuliomba. Nakwambia nini? Kuwa na subira alafu usipoteze imani. Ukiomba kitu hakijatokea, vuta subira, ongeza imani, ongeza mafuta. Ukiomba kitu hakijatokea, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho vinatokea. Lakini sisi huwa tuna haraka. Unaomba unaona hakijatokea, unaachana nacho. Ukiachana nacho unaacha mlango wazi, adui anakushambulia mazima. Na kama alikuja na jeshi moja atakuja na 10,000. Kwa sababu Yesu umebipu. Yeye anakupigia. Nikamuuliza, haya sasa tuambie, zile kazi ambazo ulikuwa unamaliza baada ya robo saa ilikuwa inakuwaje? Akatuambia, si huwa tunasaidiana, tuna umoja. Tukamwambia, wewe unatushughulisha sisi? Akasema nyinyi hamjawahi kuingilika, sijafanikiwa kuingia kwenu bado. Kwa sababu kila tukiingia tunaona moto. Kila tukitaka kufika tunaona moto. Kwa hiyo hatujashughulika. Lakini mimi huwa wananisaidia kwa sababu tuna kazi mchana mkiondoka. Wana kazi zao wanafanya. Huyo ni mtu naishi naye nyumbani kwangu. Huyo ni mama ambaye ni mjamzito. Hebu niambie, kiwango gani cha pesa kitaweza kaulinda mama mjamzito? Sisi tunasema twende hospitali nzuri. Mimi nina pesa, sihitaji maombi, nina hospitali nzuri, nitaenda na Marekani. Haya, Marekani itafanya nini kwenye hilo? Mimi ni mjuzi, nimesoma mpaka PhD. Haya, niambie PhD itafanyaje hapo? Ndio maana pamoja na mambo yote tunamtangaza Kristo aliyefufuka akatupa ushindi. Asubuhi niliwaambia tunaongelea habari za password, password ya maisha, maisha ya ushindi. Hiyo hizo ni nzuri, connection ni nzuri, kusaidiana ni kwema, lakini nenda na Yesu wako mahali popote. Hizi nakwambia habari za maisha yangu. Kwa hiyo yule dada baada ya hapo tukamwombea, akatoa, kumbe alikuja na vidude vyake, tukavichoma. Baada ya of course tulimuita mchungaji sasa, kwa sababu kuna taratibu ambazo makuhani wetu wapakwa mafuta ya Bwana wanatuelekeza. Tukasema sasa muda wa kuchoma, nilishawahi choma sana huko kwenye Injili, lakini unajua tulikuwa crew. Tulikuwa tunasaidiana na wale viongozi, tukishindwa tunaenda. Lakini wakati huo kumbuka sasa tumefika kwenye, nasema kwamba maisha niliyokuwa nayahubiri wakati wa CS, nimeitumikia sana CS. Ina maana ilikuwa ni just rehearsal. Yaani nakwambia kijana CS, haya mapambano unapambana is just a rehearsal. Yaani hayo ni mazoezi tu. Performance inakuja pale utakapokuwa familia au pale utakapokuwa kwenye maisha. Sasa wewe ndio chanzo cha taifa kutokea. Kwenye ujana unaweza kusema una majaribu, na majaribu. Majaribu njoo huku. Kwa hiyo tukamuita mchungaji kwa sababu tulijua kuna jambo atatufundisha zaidi. Akachoma yale madude, tukaomba sana, siku ikawa njema sana. Asubuhi na mapema yule babu yake aliyemkabidhi uchawi akafariki kwao. Simu zikapigwa kwa lawama nyingi na nini, baba yule mtoto, maana yeye ni babu. Yule binti kwa baba yake walikuwa wanne au watano kama sikosei, maana mmoja alifariki kwa historia yake aliyotupa. Yule binti alikuwa binti ambaye Mungu amembarikia uwezo wa akili, afya na nguvu. Yaani nataka nikwambie hivi, ulimwengu wa roho una kanuni moja lakini nguvu tofauti. Kwamba Mungu anatumia vipawa na talanta alizotupatia kufanya mambo yake na kuyafanikisha. Na ulimwengu wa giza hauchagui vilaza. Wanachagua cream.
Watu wazuri. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukiwa unaishi na mtu ambaye anasumbua, ukiwa unaishi na au ni jirani au ni rafiki au ni mpendwa mwenzako, lakini ana masumbufu mengi, wewe mwenye ufahamu, wewe ambaye umejaa neno, fahamu kwamba yule ana karama kubwa. Kwa hiyo badala ya kumnyoshea kidole, muombee sana. Badala ya kumhukumu, mrehemu sana. Badala muombee sana, kwa sababu yule ana kitu kikubwa. Hayo ndio niliyojifunza kupitia maisha yangu na shuhuda hizi. Alilia sana siku anaotoa uchawi wake, akasema sikupenda na umetesa sana. Of course alituelezea mateso ya kutumikia uchawi. Amina. Kwa hiyo yule dada tukafahamu historia yake zaidi na zaidi, nikamhurumia. Biblia inaniambia kuadhimisha Pasaka ni pamoja na kurehemiana. Uwezi ukamhubiri mtu pasipo kumrehemu, anakusaidia nini? Lazima ujue rehema Mungu aliyotuhurumia. Yaani sisi na maovu yetu yote, lakini Mungu ametusamehe na kutupenda na kutuhesabia. Tumetulia hapa kama hatujawahi kufanya maovu, lakini kila mmoja mmoja ana siri yake. Sasa wewe umesamehewa bure, wewe kwa nini unashindwa kurehemu? Kidogo umehukumu, boda boda amekupita, umemsema vibaya, umemhukumu, wewe akafie mbali kwa sababu amekukwaruza. Tuyalinde maneno yetu, sisi ni watumishi wa Mungu na tukitamka inakuwa. Kwa hiyo nikamhurumia yule binti, nikasema okay, inawezekana mimi nikaa na mtoto, inawezekana nikaa na ndugu ambaye ana mambo ya kishirikina, labda akapewa pasipo kupenda. Ni nani atamwokoa mwanangu kama sio wale waliobakizwa duniani ambao ni wale walioachiwa ile injili ya kweli ili kumponya binti yangu? Wewe una uhakika gani kama shuleni mwanao hafundishwi na mwalimu mchawi akampenda kwa ajili ya akili zake, akampenda kwenye vilinge? Utajua saa ngapi kama Roho Mtakatifu hata kushuhudia? Unawezaje kumhukumu mtu wa namna hiyo? Umejua kwa nini yule binti niendelea naye? Umejua kwa nini niendelea kumshughulikia? Moyo wa umama, moyo wa rehema, moyo ule wa Yesu. Nilijihesabia mimi niko toka, nimewapa historia sana. Nikampenda yule binti. Tena nilimpenda sana. Na akanipenda, akaniita mama. Akiwa analia sana. Kwa mwisho wa siku nikakaa naye yule binti zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Nilikuwa namlea na mnacha hapa, mimi yeye, mimi yeye, mpaka alipoukulia wokovu. Lakini nataka nikwambie kwa kifupi, babu yake alipofariki, ule uchawi wakahangaika wampatie nani? Kumbuka alikuwa amepewa Rehema na sio baba yake Rehema, kwa sababu Rehema alionekana na uwezo mkubwa kuliko baba. Kwa hiyo wakamkabidhi baba, baba akamwelemea naye akafariki. Nakwambia habari za kweli. Kwa hiyo trailer lilianza kwenye maisha yangu, ndio kwanza ndoa ina mwaka huu. Naanza kunani kutumia rehearsal niliyoifanya wakati wa CS. Wewe kimbia CS. Ukiingia kwenye performance utarudi kutuambia. Na sisi tunaweza tukakuombea hapa, lakini mafuta yaliyoko ndani yako ndio yanatenda kazi zaidi. Kwa sababu unapokea sawa sawa na imani itendayo kazi ndani yako. Hiyo story tumemaliza.